Senator Sanders amwandikia barua Biden, asema sisi ni washirika wa jinai za Israeli. Bernie Sanders, seneta wa jimbo la Vermont, ameitaka serikali ya Marekani isimamishe misaada ya silaha inayotoa kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unazozitumia kuiulia wananchi madhulumu wa Palestina. Mauaji ya kinyama ya raia wasio na hatia yanayofanywa na utawala dhalimu wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza yangali yanaendelea na hivi sasa imefikia watu 19,000. Kwa mujibu wa Al Jazeera, Bernie Sanders, seneta kujitegemea wa Marekani, amemwandikia barua rais wa nchi hiyo Joe Biden akitaka kusitishwa msaada wa kijeshi kwa Israeli kutokana na vita vya Gaza. Katika barua yake hiyo, Sanders ameandika, mbali na vifo vingi, tunashuhudia watu wengi wakibaki bila makazi. Vita hivi sio janga la kibinadamu tu, lakini pia ni jinai na uhalifu mkubwa. Seneta huyo jimbo la Vermont amekosoa pia mpango wa Washington wa dola bilioni 10 za msaada wa kijeshi kwa Israeli na kusema jinai hizi zinafanywa kwa mabomu na silaha ilizounda Marekani na kuipatia Israeli na ambazo zimetayarishwa kwa fedha za walipa kodi wa Marekani. Anasema sisi ni wahusika na washirika wafanyaji makosa katika mauaji haya. Matokeo ya pamoja ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanywa na CBS News na taasisi ya uchunguzaji maoni ya YouGov yanaonyesha kuwa asilimia 61 wa Marekani hawakubaliani na sera za Rais Joe Biden kuhusu vita vya Gaza. Kwingineko, UN imetoa indhari kuhusu hatari ya kumiminwa maji ya bahari kwenye njia za chini ya ardhi Gaza. Afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa ametahadharisha kuhusu hatari ya kumiminwa maji ya bahari kwenye njia za chini ya ardhi katika ukanda wa Gaza, ingawa amesisitiza kwamba bado hawajapata taarifa zilizothibitishwa juu ya swala hilo. Kwa mujibu wa Russell Yaum Lynn Hastings, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, ameeleza kwenye taarifa kwamba Umoja wa Mataifa hauthibitishi habari za kujazwa maji njia za chini ya ardhi za Gaza na utawala wa Kizayuni, lakini akaongezea kwa kusema, tumeona ripoti za vyombo vya habari juu ya swala hili na kama hili litatokea itakuwa na athari mbaya kwa vizazi kadhaa vya wakazi wa Gaza. Hivi karibuni gazeti la Wall Street liliwanukuu maafisa wa Marekani wakisema kuwa utawala wa Kizayuni umeweka pampu za kumimina maji ya bahari kwenye maandaki ya harakati ya Hamas huko Gaza. Kwa mujibu wa duru hizo, kuanza kusukuma maji ya bahari kwenye maandaki ya Hamas kutokea bahari ya Mediterania, operesheni ambayo ipo kwenye hatua za awali, ni moja ya mbinu za utawala wa Kizayuni zinazolenga kuangamiza na kuyaharibu maandaki hayo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mwakilishi huyo wa Umoja Mataifa amesisitiza kuwa hatua hiyo ya utawala wa Kizayuni itazidisha ugumu wa kupatikana maji safi ya kunywa katika ukanda wa Gaza, na kuna uwezekano pia wa kugariki na kufariki mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na wapiganaji wa Hamas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, FBI imeonya kuhusu matokeo ya vita vya Gaza kwa Marekani. Idara ya upelelezi ya Marekani FBI imeonya kuendelea vita vya Gaza kunaweza kuzidisha ghasia ndani ya Marekani. Serikali ya Marekani, ikiwa muungaji mkono mkubwa wa utawala wa Kizayuni, imekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza jinai za hivi sasa za utawala huo ghasibu dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Hii ni katika hali ambayo raia wengi wa Marekani, kwa kutambua ukatili na jinai za utawala huo wa kibaguzi dhidi ya watu wasio na hatia, wanataka kukomeshwa mara moja vita vya umwagaji damu na kizazi huko Gaza. Jambo hilo limeibua wimbi kubwa la hasira dhidi ya Israeli, si ndani ya Marekani tu bali ulimwenguni kote. Washington inajaribu kutenga fedha zaidi kwa makundi ya Kiyahudi ambayo yanaunga mkono Uzayuni nchini humo kwa kisingizio cha kuyalinda kutokana na kuwa eti yanakandamizwa. Hivi karibuni Baraza la Wawakilishi la Marekani lilipitisha sheria inayochukulia chuki dhidi ya Uzayuni kuwa sawa na chuki dhidi ya Mayahudi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, ofisi ya upelelezi ya shirikisho la Marekani FBI imeonya kuwa vitisho dhidi ya Marekani vinaweza kushahidi kutokana na kuendelea mzozo kati ya Israeli na Hamas. Huku ikionya uwezekano wa kushambuliwa masinagogi ya Mayahudi kote Marekani, FBI imebainisha kuwa jambo hilo linaweza kufungamanishwa na kuenea chuki dhidi ya jamii za Waislamu na Waarabu nchini humo. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa idadi ya mashahidi tangu kuanza kwa uvamizi wa Israeli imeongezeka na kufikia watu 18,412 na waliojeruhiwa ni zaidi ya 50,000. Kwingineko, Kumbuka nilikujuza juu ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa kupitisha kwa wingi wa kura azimio linalotoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja huko Gaza kwa sababu za kibinadamu. Katika kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa kuhusu hali ya ukanda wa Gaza kilichofanyika Jumanne, nchi 153 kati ya wanachama wote 193 wa Umoja Mataifa walipiga kura kuunga mkono azimio la kusimamisha mapigano mara moja huko Gaza na kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa mateka wote. Nikwambie ni wanachama 10 tu wa Umoja Mataifa walipiga kura ya kupinga azimio hilo na wengine 23 hawakupiga kura. Hivyo idadi kubwa ya wanachama wa Umoja Mataifa walisimama dhidi ya Marekani na utawala haramu wa Israeli. Sasa basi, nikwambie wafanyakazi wa utawala wa Biden nao wameandamana kupinga vita Gaza. Wafanyakazi wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden wameandamana mbele ya ikulu ya White House wakitoa wito kusitishwa vita vya maangamizi ya umati vya utawala wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza. Makumi ya wafanyakazi wa serikali ya Marekani wakiwemo walioteuliwa kisiasa walikusanyika mbele ya ikulu ya White House jioni kushiriki maandamano hayo ya amani. Wengi wa washiriki walivaa miwani ya jua na vinyago ili kuficha utambulisho wao. Waandamanaji walibeba bango lililosomeka Rais Biden, wafanyakazi wako wanataka kusitishwa mapigano. Walitaja vita vya Israeli dhidi ya Gaza kuwa visivyokubalika. Huku wafanyakazi wakiweka maua ya waridi kando ya mishumaa kuwakumbuka Wapalestina waliouawa vitani Gaza. Walisoma majina ya Wapalestina waliouawa tangu Disemba 1 kufuatia kumalizika kwa usitishaji vita wa siku moja. Josh Poe, afisa wa zamani wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye alijiuzulu kazi yake mwezi Oktoba kwa kupinga msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Israeli, alitoa hotuba ya ufunguzi. Alisema kuwa mapatano ya usitishaji vita wa muda yaliyomalizika karibu wiki mbili zilizopita hayakutosha kamwe, kwani kuanza tena kwa mauaji, kufurushwa na kushambuliwa raia wa Palestina huko Gaza kumetishia kila mtu. Poe ambaye alikuwa mkurugenzi wa bunge na masuala ya umma wa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, masuala ya kisiasa na kijeshi kwa zaidi ya miaka 11, alijiuzulu mwezi Oktoba akipinga hatua ya Marekani kuipa Israeli silaha. Biden amekabiliwa na wito unaoongezeka wa kuunga mkono usitishaji. Mwezi uliopita zaidi ya wafanyakazi 800 wa serikali ya kitaifa na majimbo Marekani walitia saini barua wakitaka msaada wa haraka wa Biden kwa usitishaji wa mapigano na usimamishaji wa haraka wa ghasia huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.